Amesema mikutano yote hiyo miwili itafanyika Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi na anategemewa kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kuhudhuriwa na mawaziri 16 na watendaji wakuu wa nchi hizo. Akizungumza na waandishi wa habari, Mheshimiwa Jenista amewataka wananchi kutoa ushirikiano mzuri na wageni watakaoingia nchini.
Tutaendelea kudumisha utamaduni wa ukarimu kwa wageni wetu ambao wanakuja kwenye mkutano huu mwingine wa SADC kwenye sekta hii ya kazi na ajira, watakapokuwa wanatembelea nchi yetu, watakapokuwa wanashiriki kwenye mkutano wetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote, pale ambapo wageni hawa watakuwa ama wamefikia kwa ajili ya malazi na shughuli nyingine ambazo zitawafanya wawepo katika nchi yetu ya Tanzania, wajitahidi kutoa huduma zenye ukarimu unaolingana na haiba na mwenendo na utamaduni wa taifa letu.
Pia amesema Mheshimiwa Samia atazindua programu ya taifa ya mafunzo kwa vitendo mahala pa kazi kwa vijana, ambao itaendeleza vijana katika utamaduni na kupata uzoefu mahala pa kazi na kuwawezesha vijana kupata ujasiri wa kujiajiri wenyewe.
Hakika kabisa eneo hili la uzoefu wa programu yetu inaweza ikawa ni chagizo kwa nchi nyingi za SADC. Na tumefanya makusudi kuzindua hii programu kwenye mkutano huu. Tunaamini kabisa wenzetu watajifunza kitu kutoka kwenye nchi yetu.
Mapema mkurugenzi msaidizi idara ya ajira ndugu Robert Masingiri amesema lengo la serikali ni kuhakikisha vijana wana sifa na kuweza kujiajiri katika taasisi mbalimbali.
Ni kuhakikisha vijana wanakuwa na sifa za kujiajiri na kuajirika wenyewe katika soko la ajira. Unaweza ukawa na elimu umeipata katika mfumo wetu wa elimu wa kawaida, lakini unavyoenda kufanya mafunzo mahali pa kazi, wanakufundisha jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuweza kuongea, kuweza kuhandle wale customers wako.
Mkutano huo ambao una kauli mbiu ya kukuza ajira, mahusiano mema sehemu za kazi na maendeleo endelevu. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Hamisi Wali wa ZBC.